Alimshauri kisheria, sio katika neema ya Mungu kama ilivyo. Alafu rafiki mwingine aliitwa Zofari, rafiki yake Ayubu. Nakupa historia fupi ili uanze kuelewa. Sema amen. Sema tena amina. Huyu Elifazi alikuwa ni mng'ang'ania dini. Huyu alikuwa ni mzee wa dini. Alikuwa ni mzee wa dini. Yeye aling'ang'ania dini. Hata Ayubu akiongea seme nini, yeye anang'ang'ania kwenye dini. Kwa hiyo ushauri wake ulikuwa ni ushauri wa kidini, sio wa ile njia ya kiroho, ulikuwa ni wa kidini. Dini ni mambo ya kimwili. Dini sio mambo ya kiroho. Dini ni mambo ya kimwili. Kwa hiyo hawa watu watatu ndio waliotumika kumshauri Ayubu kipindi anapitia changamoto. Ayubu alipitia changamoto zifuatazo. Ayubu alifiwa na watoto wake wote 10. Mtumishi wa Mungu aliyeokoka, kumbuka somo letu, natetewa na Bwana. Ayubu alifiwa na watoto 10, wa kike kwa kiume, akiwa na mwabudu Mungu. Pia huyo Ayubu ikamkumba changamoto nyingine ya kuwa na majipu, alivimba mwili mzima. Historia ya Biblia inasema Ayubu sura yake haikuonekana, maana yake hakujulikana kama ni Ayubu, ila sauti peke yake ilijulikana huyu ni Ayubu. Natetewa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Pia changamoto nyingine ambayo Ayubu alipitia ni alikuwa ni mtu mwenye mifugo ifuatavyo. Alikuwa na kondoo 7,000 na ndiye tajiri wa kwanza duniani. Alikuwa na kondoo 7,000, kondoo 7,000. Pia alikuwa na ngamia 3,000, ngamia 3,000, waandike chapchap. Pia alikuwa na ng'ombe jozi 500 na punda jozi 500. Wote hawa walikuwa ni wa Ayubu. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana vizuri? Kwa mapito aliyopitia Ayubu kupitia mifugo hii, baada ya kufa watoto na mifugo yote ikafa, aliletewa taarifa kwa wakati mmoja. Kila aliyekuwa anakuja anamwambia kwamba watoto wako wale wa kiume walikuwa wanacheza, nyumba ikawadondokea wakafa. Watoto wako wale wa kike walikuwa wameingia kwa ndugu zao, tetemeko likatokea, nyumba ikaanguka ikawaua wote. Ayubu amekaa, mtumishi wa Bwana. Akina Elifazi walimwamini sana Ayubu kuliko kawaida kwamba ni mtumishi wa Bwana. Hajakaa sawa, wanamwambia yule mchungaji aliyekuwa anachunga wale kondoo, wale kondoo wote wamekufa. Sasa nimerudi mimi kuja kukuletea taarifa. Alafu kila anayekuja kutoa taarifa anaondoka zake. Wale ngamia wote 3,000 wamekufa. Wale punda wote wamekufa. Wale ng'ombe wote wamekufa. Akabaki peke yake. Wakati anaendelea kutafakari habari za haya yaliyotokea, Biblia inasema pigo likaja la kiafya, akakuta mwili unaanza kuumuka. Tena hayo majipu yalikuwa ni majipu yanayowasha. Akachukua vigae akaanza kujikuna, anaanza kujikuna. Wakati anajikuna yuko na mke wake. Maandiko yanasema changamoto nyingine aliyopitia Ayubu ni ya mke. Mke alipomwangalia na mazingira aliyokutana nayo, watoto kufiwa na mifugo yote kuondoka, yule aliyekuwa tajiri ghafla akawa maskini na mwili ukaanza kumpata homa. Mke akasema, kwa staili hii siko tayari tena kuendelea kuishi na wewe, naomba ufe. Maana yake akasema, mkufuru Mungu wako ufe. Hakuwa na uwezo wa kumwekea sumu, lakini kipindi cha Agano la Kale ulikuwa ukimkufuru Mungu unakufa. Kwa akasema sumu yako ni kumkufuru Mungu, afe, ufe moja kwa moja. Jaribu lingine hilo likampata Ayubu, akakosa mtu wa kusimama naye. Wakati mke ametoka kumwambia ufe, maana yake kuonyesha kwamba hana urafiki naye tena, mwanamke ameshakinai hiyo ndoa. Wakajitokeza marafiki.
Wanasema inakuwaje rafiki yetu mazingira unayopitia haya? Wakaanza kumsema vibaya, wakasema yamkini umetenda dhambi. Wakaanza kushauri kama nilivyokuambia historia za hao marafiki, kila mmoja kwa sehemu yake. Alafu akitoka huyu anakuja huyu. Ayubu akakaa mahali anatafakari, anaona dunia haina maana tena. Bwana asifiwe sana. Wale waliokuwa wanawategemea wamsaidie, aidha ubavu wake ndio kwanza, na yeye anamsema vibaya, lakini sio mke wangu huyu, ni mke wa Ayubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale marafiki yamkini wazee wa kanisa, lakini sio hao ambao waliwatarajia kwamba sasa hao watanishika mkono kwenye mazingira magumu, ndio kwanza wakamgeuzia kibao, akakosa tumaini kabisa kabisa. Sasa nimekupa historia fupi ya Ayubu. Nisome ya maandiko, ninavyosoma uanze kuelewa huyu mtu anaitwa Ayubu, mazingira na mapito aliyokuwa amepitia uyalinganishe na wewe, alafu turudi kwenye ujumbe kwamba anatetewa na Bwana.